Bongo Trendy TV.
Hivi mzee Yusuf kumbe alikuwa anatafuta kiki kwa Dida?
Mzee Yusuf alikuwa anampenda kweli Dida zamani, lakini kashindwa. Mzee Yusuf nafikiri yani mimi nilivyomtafsiri kwamba uwezo wake wa kumapproach mwanamke
Vinyo.
ni finyu. Yani anajua akisema tu hello hello kampata, lakini sio yani sio kila mwanamke wa kumwambia hello.
Kupasende chukua.
Mimi nachojua alikuwa anampenda kweli Dida, lakini mwisho wa siku kaangukia pua, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Dida yuko mapenzini
Dida iko mapenzini.
vibaya mno.
Tena kuna ndoa inakuja.
Vibaya mno, tena tuna enjoy sisi kama ndugu wa familia. Sisi kama ndugu tumepitisha mahusiano yake, manake furaha ya Dida ni furaha ya Idris Kitaa, furaha ya Dida ni furaha ya Juma Lokole, furaha ya Dida ni furaha ya Mashamshamu, furaha ya Dida ni furaha ya Wasafi. Kwa hiyo tuseme jamani, Dida anajimwaya mwaya kwenye penzi lake jipya.
Limetaradadi.
Limetaradadi, yani nipo nyonyo, nipo titi.
Yupo.
Hey!
Safari hii vipi? Umri wa shemeji umekajekaje?
Wako vizuri.
Kijana mdogo mdogo, smart boy au makamo kumpita Dida au jamaa fulani hivi ambaye tumdefine age, mtu mzima mtoto?
Asa nategemea kwa sababu Kasamaru wewe ni kijana, lakini sura yako kwa sababu ya matatizo ya kimaisha unaangukia kuna uzee. Sasa unashindwa kumdefine mtu umeelewa vizuri. Kwa hiyo sasa ni kutokana undefined. Umeshanifahamu, undetected kwenye wenye wataalamu wa mambo ya IT tunavyosema, lakini wanaendana.
Kwa hiyo boy wala boy.
Hapo wala boy.
Yalisema mengi kwenye harusi yake. Kuna watu wakasema kwamba Dida safari akiolewa mimi sitoi mchango wangu kwa sababu tumetoa mchango mwingi sana. Watu walimwaga hela kina Rini Walls wa milioni 88 kwenye radio waliojua live. This time imekaaje? Ikitokea ameolewa, unafikiri watu watatoa michango kama zamani?
Kila mtu na mtazamo wake kwa sababu ndoa zinapangwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanakaa ndoa miezi miwili, ndoa miezi mitatu, ni kwa sababu tu ya mambo ya kimaisha ambavyo wanaenda. Inaweza kawa pengine umekaa mtu hujasikia nimekaa naye kwenye uchumba miaka 12 ila miezi mitatu tu nimeachana naye. Ni kwa sababu ya kile ambacho kinatokea. Mjue mkikaa pamoja, yani kila mtu ametoka na tabia zake nyumbani. Kwa mnaweza mkaachana hata ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki tatu, wiki nne, kila kitu kinawezekana. Lakini kimsingi sisi wote tunamwombea kae vizuri, na kama ikatokea aolewe, ndoa ni jambo la kheri. Kwa mara nyingine hatutakata tamaa, ila kimsingi mimi nitabaki kuwa mlaji sasa hivi, sitakuwa mchangaji. Mimi nitabaki kuwa mlaji.
Laji. Unakula za shemeji.
Shemela, Mike Shemela uko fit bwana. Shemela uko vizuri kiuchumi.
Hebu turudie kauli yako, chuma kinaliwa?
Cha mtu uliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu. Shemeji yuko fiti kiuchumi, yuko fiti kiuwezo. Kwa nini mimi nitoe mchango?
Ya nini?
Si mambo yenu ya double double, single single, si wewe tumeshavuka huko.
Sawa. Shida iko wapi? So Dida anakuwa na matatizo mpaka wanaume wanakuwa wanamkimbia ama wanaume wanashindwa kumhandle Dida vizuri. Kuna vitu Dida anakuwa anavitaka wao hawawezi kuvifanya.
Utaoa, utakuja kujua shida inakuwa wapi. Kuna shida kati ya mwanaume, lakini kuna shida kati ya mwanamke. Ndoa huwezi kuijaji. Watu wawili wakiachia, wakipendana wenyewe waheshimuni, wakiamua kuachana pia wafanye nini? Waheshimuni. Wao ndo wanajua matatizo yao. Inawezekana nyinyi mkaona kwa picha ya nje, watu wengi wanaamini kwamba mwanamke akiachika basi mwanamke ndo mwenye matatizo. Hapana, mwanaume pia anakuaga na matatizo ndani ya ndoa. Dada zetu wanaumia na mengi. Ebu pazeni sauti dada zetu, huo ni ukatili wa kijinsia. Ukiona unanyanyaswa ndani ya ndoa, ukatili wa kijinsia. Usione wanaendesha magari makubwa makubwa dada zetu. Umu wakifika ni makofi ya nyani wanakula, yani vizito, wanapigwa mambata ya kutosha. Watu wanalala Kasamaru, mtu mwingine anakuja na jicho lime nani limezima, ndo kama wewe dada tena ndo kiongozi, ukifika ofisini unaanza kufokea nini wafanyakazi wako, kumbe tatizo limeanzia wapi? Nyumbani kwako. Jamani, pazeni tausi, ni tausi tena sauti. Mpaka nimechapia kwa sababu ya uchungu. Kuna wanawake wanaishi magorofani, gorofa 7, lakini hana amani. Ila njoo nikute Babu Idi, niko pale kwenye kijumba changu.
Wale twaruka.
Vyumba viwili, master, jiko, choo, bustani, twale. Tunakula tu machungwa yetu.
Vizuri. Sema this time ndoa zimekuwa zina drama nyingi sana. Ndio maana hazidumu. Ndoa za watu wengi hazidumu kabisa. Unafikiri kwa nini ndoa hazidumu za watu maarufu sana?
Maarufu ulimbukeni. Mimi sitaki umaarufu wako. Unakuja nyumbani kwangu, behave like a mke. Yaani unakuja nyumbani kwangu kuwa mke kama mke. Mimi nimekuoa. Ndio maana tukaambiwa arijal kawamuna ala nisa. Nisikilize, mimi ndo mtoto wa kiume. Pale ni nyumbani kwangu mimi. Umeshanifahamu vizuri eh? Nakuja na ndio maana tunahusiwa watoto wa kiume tujitahidi tuwe na kipato kuzidi. Inawezekana mwanamke akanizidi kipato, lakini mimi ndo niwe natoa mahitaji ndani ya familia. Usione tu kasema nina bebe ana hela, si nani ananilipia kila kitu. Amna. Mwisho wa siku atakuja kudharau. Hakuna mwanamke asiyechoka, nikwambie ndugu yangu. Mwanamke anachoka. Jitahidi mwanaume utafute kipato chako. Ndio maana tunaitwa kichwa cha familia. Je, sasa hivi kuna vichwa vya familia vingapi?
Swali.
Kwa mastaa, kwa sababu mastaa wanatafuta pesa wenyewe. Leo hakuna kichwa cha familia, niambie. Lakini mwanaume jitahidi, ukirudi nyumbani walau watu wapeleke machungwa, upeleke walau kibaba, upeleke chochote. Angalia wanaume wengi wanadharauliwa mpaka na mausgeli sasa hivi kwa sababu hawana kitu cha kupeleka nyumbani. Mwanaume unatoka, mwanaume unakaa, wewe kazi yako kuangalia movie series zote wewe unaziona wewe tu.
Pamoja.
Sijui Avatar, Insiuka, sijui nani, zote unazitazama. Mwanaume umekaa umeshika remote tu. Hakuna mwanamke anayekuvumilia. Wanawake nao ni viumbe wameumbwa kufata kauli zetu. Sio kwamba umnyanyase, lakini kufata kauli zetu kwamba nimefika pale, wanafurahi hata watoto, baba karudi. Sio baba karudi, unakuta mtoto mwingine kajilaza kwenye carpet mpaka mbwa wako anakukimbia.
Nachekesha.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana tupambane.
Eh bana, hivi Rayvanny anakuja pale Wasafi?
Rayvanny yuko vizuri, as long as anafanya kazi zake vizuri. Tena nimpongeze, amefanya ubunifu mkubwa kwenye show yake iliyopita, ila tu nilitishika kwa sababu ya ule uchauchawi kidogo, lakini anafanya kazi zake vizuri. Mimi sioni tatizo as long as wao ndo najua, kwa sababu ile ni mamlaka nyingine, taasisi nyingine. Sisi ni Wasafi Media, kuna Wasafi Music, kuna Wasafi Radio, kuna Wasafi FM, kuna Wasafi nini Beti, kuna Wasafi nini, yani kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo as long as wenyewe wanajua makubaliano yao, ni kitu kizuri, na naona kama anavyoendelea kuperform ngoma zake ambazo amefanya hata na bosi wetu ni kitu kizuri. Kwa hiyo all the best, kila kitu kiwe sahihi zaidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yake.
Nice. Vizuri. Hebu tugusie hili swala. Nyie mlikuwa ni watu ambao kwenye radio mlikuwa mnamzungumzia Paula, Harmonize, Kajala na watu mbalimbali kwa ajili ya kunogesha kipindi. Of course nyinyi radio na mnaelimisha jamii. Kweli kwa vipi? Paula mnawasiliana naye kwanza kama zamani na vipi kwa ile bado yuko karibu na Rayvanny, mtoto wa Mbeya kule Mnyakyusa, Rayvanny bado wako pamoja?
Mtafutano unaanza sasa, au sio? Sasa sijajua mahusiano yake kamili. Sijajua mahusiano yake, lakini ukaribu hauonekani kuwa karibu. Aha, of course Rayvanny ni mtu mzima, anaweza kuwa na bila kushauriwa na mtu yote, bila kushurutishwa ka move on. Paula naye ni mtu mzima sasa hivi, anaweza ka move on bila kushurutishwa na mtu yoyote. Lakini nimeona Rayvanny kama ana kichuchu kipya, kichenchede.
Shedeji.
Kilikuwa kiigizaji, unakijua?
Cha moto.
Mwenyewe unakitamani, wewe si unakifollow kasema.
Mimi na follow kwa sababu ya kupata umbea.
Yani media Bongo Trendy TV, hivi media wote mmekafollow.
So Rayvanny yupo katika penzi jipya na mrembo mwingine. Huyo mrembo kamzidi nini Paula kwa kumuona?
Rangi.
Na ni mzuri kuliko Paula?
Rangi.
Kiuzuri.
Paula mzuri, mrembo sana.
Ila rangi?
Kazidio.
Kwani Faima alikuwa hana rangi?
Na dimples.
Hana. Paula nalo dimpo.
Utachanganua.
Paula na Rayvanny nani cute?
Wewe si umemuona pale?
Paula na Rayvanny nani cute? Na Rayvanny nani cute? Hapa Paula, Rayvanny, unaenda kwa nani? Nani mzuri? Nani ana deserve kuwa na Rayvanny? Kwa ukubwa Rayvanny alikuwa nao.
Wote warembo. Ila kwa sababu Rayvanny ni mama, Rayvanny Ni mrembo anamstahili Rayvanny sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu ni mama. Ndio.
Lakini unamwona mjomba wako Paula anakula bata sasa hivi Dubai.
Namuona.
Harmonize anasimamia baba bora sasa hivi.
Cha kushukuru ni hicho kwamba baba anatimiza majukumu yake.
Maana kipindi fulani mlikuwa mnamtolea mfano bwana Kajala, why this mwanaume alifanyiki na hiki anataka kuenda naye. Lakini tumeona baba kama baba anapeleka mtoto vacation kidogo kalibata akapanue maisha.
Niliwaambia hakuna kitu cha kujaji, mapenzi ni kitu kingine tofauti kabisa. Na ndio maana nikasema mimi siwezi, nitakuwa mtu wa mwisho kujaji mapenzi ya watu. Kwa mwisho wa siku kama ndo hivyo, basi tumpongeze baba kwa kusimamia malezi ya bintie pamoja na malezi ya mamaye. Kwa hiyo tumpongeze baba kwa ulezi mzuri.
So Harmonize ni baba bora.
Tumpongeze.
Harmonize ni baba bora, sio baba bora.
Yani kama ambavyo umeniambia, kama kweli Paula anamweka vizuri mpenzi wake, anastahili kuwa miongoni mwa wazazi bora.
Kabisa. At this time Paula pia amepunguza mambo mengi katika mitandao.
Yeah, simuoni kwa sababu nafikiri ya biashara yake. Nafikiri biashara alikuja pale Wasafi akawa anafanya biashara yake, anatangaza biashara yake
Ile ni big alimpa nafasi Paula.
ya nguo yake, alikuja pale akaja akafanya interview vizuri. Ile ni media house, kwa hiyo kila mtu anakaribishwa kwenda kuongea kikiwa cha entertainment, kikiwa kina inspire jamii. Kwa hiyo akaja pale akafanya biashara yake kwa uzuri kabisa.
Hamna baya ni.
Kuna baya, hatuna mbambamba. Yeah.
Mmenyoka.
Tumenyoka vizuri.
Kumekuwa kuna hii system watu ambao walitoka kwa Diamond kufanya naye kazi na kufanya maisha yao. Kuna dhana ambayo inajengwa kwamba wameondoka kwa ubaya. Tumeona H Baba alifanya interview, akasema kwamba Lukamba hajaondoka vizuri, lakini Lukamba jana aliweza kuipost na kusema kwamba mimi namjua Simba kuliko ninavyomjua wewe, na mheshimu Simba, sijai kumvunjia heshima hata siku moja. Kwani shida iko wapi mtu akitoka WCB? Kwa nini unafikiri watu wanajengea dhana kama amegombana Diamond?
Tatizo ni moja, na ndio maana naomba pia niliseme hapa kitu kimoja. Watu wanafikiria labda ukiondoka kwa WCB maana yake kuna tatizo. Tushaongea hapa Kasamalu mara kibao. Mimi mwenyewe natamani siku nikuwe niwe mkubwa, nitoke kwenye media moja niende media nyingine kubwa, mnione ma BBC, uongo au sio? Mnione huko my Skynet na natamani, hakuna mtu asiyetamani. Nyinyi wenyewe mnatamani. Leo ndugu yangu Alex azungushe kamera nyingine ipo huku, nyingine ipo huku. Yaani mimi ndo natafuta engo mzungumzaji, lakini leo mpaka tunalazimika tuna switch viti. Umeshanifahamu vizuri, lakini yote kwa yote kwa sababu wote tunatamani mafanikio. Kwa hiyo imetokea pale WCB na kwa kama daraja, mwisho wa siku wewe ukiona kama vipi unakuwa una nani. Kwa hiyo Lukamba ameondoka tu kwa namna moja ya kheri, lakini tu akatoa wimbo wake akiamini kabisa yeye kwamba anaenda kufanya nini, kutusua. Si tukampa, na naona tena Kasamalu wewe ndio ulichonganisha ili swali. Ukaenda ukasema kwamba nakumbuka na akili na akili na makofi yako baada ya kumaliza interview. Ukamuuliza ukamwambia Babu Idi na Juma wanakuataka. Hatujamwataka, tulimpigia simu tukazungumza naye, ila sisi kama maoni yetu tukasema bwana, haikuwa picha nzuri kumuelezea mtu ambaye amekusaidia kumuelezea katika njia nyingine. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kikubwa, lakini sasa sijui kakidefine vipi, hatujasema kwamba kuna matatizo baina yake, lakini sisi kwa maoni yetu especially Dida pamoja na Juma wakasema kwamba wao hawakuona kuna baadhi ya mistari wao hawakuiona sawa, lakini na wimbo wake tukaupiga na bado tunaendelea kuupiga pale.
Bado Juma kweli ana shida na mimi tena? Ile kauli kwangu ili ya kwanza.
Juma anakutafuta tena afadhali hata mimi.
Bongo Trendy TV.